Na mheshimiwa weka Biblia chini, atateremusha maisha ya gharama. Namwambia Bwana Ruto, acha kushikilia Biblia kwa sababu wewe ni mwongo. Weka Biblia chini, uelekee Sugoi, utuachie Kenya yetu. Watu wa Rwanda tukae imara na tuhakikishe ya kwamba tumekomboa Wakenya wote, na vijana tukae ngangari, tuhakikishe tumeokoa nchi yetu. Mwenyezi Mungu abariki Rwanda. Mheshimiwa wa Saboti, Mheshimiwa Caleb Amisi, dakika 1. Aladwa nimemwona hapa, mbunge wa Makadara, haraka sana.
Watu wa Luanda oye! Luanda oye! Mrembe bosi, Mrembe kandi. Naitwa Mheshimiwa Aladwa. Sisi tumemsindikisha His Excellency Kalonzo Musyoka. Wangapi anakaribisha Kalonzo Vihiga? Wangapi anakaribisha Oparanya Vihiga? Na Eugene Wamalwa. Tusimame ngangari, najua hapa ni Azimio na ni Azimio na ni Azimio. Mungu awabariki 2027, naomba kiti ya gavana kaunti ya Vihiga. Mungu awabariki sana.
Haya, kwa dakika 1 Mheshimiwa Mboku.
Wananchi oye! Wananchi oye! Sisi tumesindikiza Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wetu pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka kuleta ujumbe wa Azimio ya kwamba punda imechoka. Si punda imechoka? Sasa ni tuungane pamoja, serikali ya Ruto tufanye namna gani? Tung'oe. Asanteni sana.
Haya, kwa niaba ya vijana naleta vijana wawili, Mkoya na Gaucho. Gaucho.
Vijana ria, vijana TV, sisi tunasema serikali ya Ruto imetuchokesha. Ni kweli si kweli? Eti saa hii ukipoteza ID 2,000 hiyo ni ujinga ama sio?